Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata katika mechi ya leo. Mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ambayo ya pressure kwa sababu tumetoka muda mrefu hatujacheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tukirudi tena pressure inakuwa kubwa sana. Lakini mechi iliyopita tumeweza kutoka performance mbovu. Mwalimu ameona makosa ambayo tumeyafanya, tulipoenda kwenye uwanja wa mazoezi tumerekebisha makosa machache ambayo tulikuwa nayo. Tumerudi leo ndio maana tumepata magoli mengi sana. Tulijua kosa letu yako wapi na tumerudi leo tumepata matokeo mazuri ya ushindi. Nadhani maandalizi yalikuwa mazuri kabisa. Tukienda kwenye mashindano tutaweza kufanya vizuri.
Katika mapungufu mlioona sasa kuelekea kwenye tournament hiyo, sasa mnawaambia nini Watanzania?
Kikubwa zaidi watupe support kwa sababu timu ya taifa ya vijana inakuwa support yake inakuwa ndogo sana, hata promote kwenye mechi zetu inakuwa ndogo, lakini wakituunga mkono hamasa inakuwa kubwa kwa wachezaji na viongozi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tutawakilisha vyema, tunawaahidi tutafanya vizuri katika michuano iliyoko mbele yetu. Tunajua ni mashindano magumu ya AFCON na kundi letu tumeliona ni kundi gumu. Tukiwa kwenye mazoezi tunafanya matayarisho tuende tukafanye vizuri kwenye mashindano. Kwenye kila mchezo ulioko mbele yetu tunataka tupate pointi 3 muhimu.
Swali la mwisho, kuna swali?
Kevin, Kevin, nyinyi kama washambuliaji mmekuwa mnafunga magoli, mnapata nafasi na mnazitumia, lakini sisi inaruhusu magoli mengi.
Nani?
Sasa mchezo umeshamalizika, kuna mchezo mwingine
Nyinyi kama wachezaji, hasa wewe captain, huwa mkikutana wenyewe mnazungumza nini kabla ya mwalimu?
Kitu cha kwanza, mtu ambaye anakosea hutaki tena kumlaumu.
unatarajiwa kuanza hivi karibuni, hivyo tunawaomba watu wote watoke nje ili tuanze kuingia.
Akikosea unampa hope ili aendelee kufanya vizuri zaidi, ili apate nguvu ya kujiamini, ni lazima umpe hope. Kwa hiyo kakosea, basi mwalimu ameona kwa makosa ambayo ameyafanya na muelekeza. Na sisi tukiwa mchezoni lazima tukumbushane.
Hata kama una tiketi, tunaomba utoke nje ili uanze kuingia.
Suluhisho yetu ya kwanza ni kuongea, lazima tukumbushane tukiwa uwanjani. Hatuwezi kucheza kibubu sababu mchezo wa mpira miguu ni wa kuzungumza muda wote.
Kwa hiyo tunaomba ndugu washabiki na wapenzi wa mpira ambao pia mmekuja kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya African Sports ambao unatarajiwa kuanza hivi punde.
Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushana makosa ambayo tunafanya uwanjani, basi tunarudi mchezoni na tunamfanya yule mtu ambaye kakosea asijihisi kama ameharibu zaidi. Tunamrudisha mchezoni ili wote kama timu tuweze kumsaidia tufanye vizuri kwenye mchezo huu hapa.